Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunatoa neno la pole na rambirambi kwako wewe na kwa taifa zima. Tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kuhuzunisha sana za kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu. Tumesikitishwa kwa sababu tulifahamu fadhila alizokuwa nazo kama rais na jinsi alivyotimiza wajibu wake. Mheshimiwa Magufuli alifanya kazi bega kwa bega nawe msaidizi wake, mawaziri na watendaji wengine wa serikali, kiasi kwamba kwa muda mfupi taifa letu likadhihirika kuwa taifa linalokuwa kwa kasi katika uchumi na nyanja nyingine za maisha. Tunaweza kufupisha kwa maneno machache mafanikio ya Mheshimiwa Magufuli na serikali yake yote, kwamba Magufuli alikazia sana wajibu kwa Mungu, wajibu kwa watu na heshima kwa kazi. Kila mara aliwasihi Watanzania na alionyesha kwa matendo kwamba tunaweza kufanya mengi, lakini bila Mwenyezi Mungu ni kazi bure. Aliendelea kushikilia ukweli huo mpaka dakika yake ya mwisho. Tunakumbuka pia kwa jinsi alivyolijali taifa letu, akipigania haki za wanyonge na maskini na fukara wanaoonewa katika hali tofauti. Na katika kufanya hivyo hakuwapuuza wale waliokuwa na hali nafuu, hata wao waliwapa fursa ya kupata haki yao kwa nguvu yao, kwa uwezo wao na kwa vipawa vyao. Aliwajali watu sana. Pia alijali kazi, ndio maana alichagua kauli mbiu ya hapa kazi tu. Sasa kwa kujali yaliyo ya Mungu na kulijali taifa na kujali kazi, tunaona aligusa tunu muhimu sana katika maisha. Ndio maana kifo chake kinatusikitisha sana. Tunaona tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa. Kwetu sisi jamii ya Tanzania tumeondokewa na mtu muhimu, kiongozi shupavu. Lakini kwa kuwa tunamwamini Mungu, hatukati tamaa. Tunaamini Mwenyezi Mungu hamwachi mja wake aliyejitahidi kumcha, aliyejitahidi kutimiza mapenzi yake, aliyejitahidi kushika amri zake. Hivyo tunaamini Mheshimiwa Magufuli atapata tuzo, atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapowapa pole Watanzania wote, tunawapa faraja, wasikate tamaa, wajue Mheshimiwa Magufuli ameiacha nchi mikononi, katika mikono salama ambayo kwa sasa unaisimamia wewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na watendaji wengine wa serikali. Ndugu yetu Mheshimiwa Magufuli ametimiza ngwe yake vizuri. Tumuombee kama alikuwa na kasoro mbele ya Mwenyezi Mungu, asamehewe, apate rehema, apumzike katika amani yake Mungu. Na sisi tuendelee kumuenzi kwa kuendeleza ndoto zake ambazo zilijipambanua kwa kujali sana maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa kulipenda taifa letu kwa moyo wa uzalendo kabisa, kulipigania, kulitetea katika kila hali, na kwa kujali kazi, kwamba mafanikio yetu yatategemea kujituma kwetu, juhudi na maarifa. Hiyo ndio namna nzuri ya kumwenzi Mheshimiwa marehemu wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tunaendelea kuliombea taifa, na wasi wa Tanzania wenzangu, tuliombee taifa letu libaki katika mshikamano unaopambwa na uzalendo, na imani thabiti kadiri ya mapenzi ya Mungu. Familia ya Magufuli ipate faraja, nasi sote tufarijike. Raha milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.